Asante sana Meja. Basi watu wa Kasikeu, hapa ni Kasikeu sio? Kilome, Makueni. Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kilome na Makueni. Waswahili wanasema awi ayawi, alafu imekuwa hapa, imekuwa si tumefika hapa, simama hapa Kasikeu kwa maduka. Ni kweli ama si kweli? Kwani mnaona kama mimi ni mgeni hapa? Mshawahi kuniona? Nimekuja. Mulini matatu ya muhimu. Kwanza hii barabara Kasikeu iende mpaka Kiambeke. Muliniambia mnataka hiyo barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Hapa chini mahali daraja ilikuwa inawasumbua sana, inabeba watu, inaharibu mali, inaharibu maisha. Ni kweli ama si kweli? Tutajenga. Leo mimi nimefika hapa sababu imekamilika na tumeweka hapo shilingi bilioni 2 kutengeneza hiyo. Hawatapata tena. Daraja iko tayari. Ni kweli ama kweli? Milimani Kikongo ama mulisema namna gani? Mulisema barabara. Mimi nakuja hapo na nimempatia amri barabara ya kwenda mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka ujao iwe imekamilika. Tunaelewana? Na haitakwama pale. Pia viongozi wenu, huyu mama anaitwa Terry, huyu mama mwingine anaitwa Madam Dambuti, huyu pia wenu Eleza kwamba hawataki barabara ile Chambeke, mnataka barabara itoke Chambeke iende Chwasini iende mpaka Ukia. Mlisema pia mlisema hivyo, mnataka kutengeneza hiyo barabara alafu itoke Ukia iende mpaka wote. Wangapi wanasema mnataka hiyo barabara itoke namna hiyo? Basi mimi nimekuja hapa kuwaambia tayari serikali ya Kenya tumetafuta pesa shilingi bilioni 1.5 ya kutengeneza hiyo barabara mpaka ifike kule Ukia. Na programu ya kandarasi tayari tumetangaza kwa magazeti kufikia Januari. Mimi nitafika hapa tena kufikia Januari, sababu hii Makueni kwa mambo ya maendeleo, wakati tunajenga hatutaki Makueni ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa? Hatutaki Kilome ibaki nyuma. Na mimi nataka niwaambie watu wa Makueni mnisikize kwa makini. Hii Makueni imebaki siku nyingi, lakini mimi nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Makueni haitabaki nyuma tena. Sikizeni my friends, nyinyi mnanielewa? Hata kwa